Kwa wale ambao ni maagent wenye ambao wanahusika kusafirisha Wakenya, ingekuwa si agent kutoroka, huyu ndugu asingeteseka namna ile vile alivyoteseka, lakini walimwacha akahangaika pamoja na familia, na hatimaye mwili wa Jane ukazikwa Saudi Arabia. Na mashirika yale ambayo yalishirikiana na sisi na viongozi wale walioshirikiana na sisi, akiwemo Mheshimiwa Tungule, mbunge wa Ganze, alisimama pamoja na sisi kidete kuhakikisha Wakenya ambao wamezikwa Saudi Arabia, serikali imeifuatilia na wale wameweza kuletwa Kenya. Kwa hivyo tumepokea hawa wawili na tuna imani wale wengine watano bado pia watakuja Kenya. Kwa hivyo tumekuja kusema asante kwa serikali na izidi kutushikilia Wakenya wetu, mbali na kwamba wanateswa, wasimame imara, waimarisha sheria za wafanyaji kazi ambao wanafanya kazi nchi za nje, na yeyote ambaye atakayekuwa ameaga dunia asizikwe taifa la Saudi Arabia, aweze kuletwa nyumbani Kenya, aweze kufanyiwa mazishi ya heshima kama vile leo tunavyomfanyia Jane.
Alikaa muda wa kama wiki mbili. Jane akaaga tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Nikang'ang'ana, sijui wa kumuuliza kwamba mke wangu ama watu ambao wanaenda ughaibuni huwa wanaanzia wapi. Nikaanza kutembea hapa na pale, mimi na mjomba Zakaria na kazini yangu anaitwa Kasena Karisa. Tumetembea hapa na pale, tumekoniwa, nimeharibu pesa ili kufanikisha mke wangu nitamuona vipi ama nitamzika vipi.
Ile hali tumepitia ilikuwa ngumu sana, mpaka ilikuwa tumeshainua mkono, kwa sababu tulijaribu sana tangu tuanze. Vile bwana yake amesema, tulihangaika, hata sisi tulikuwa pamoja naye mpaka wakati mwingine sisi tukainua mkono.